Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Ndugu wapenzi, karibuni kwa msimu huu wa kipindi cha Roho Mtakatifu. Najua baada ya Yesu kufufuka alikaa nasi siku 40 na hatimaye akapaa mbinguni. Na alipokuwa anapaa aliwaambia mitume wake wangojee kule Yerusalemu wakisali ili waweze kupokea zawadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu, na zawadi hiyo wanaipokea baada ya siku 10. Na hivyo kuanzia siku ya ufufuo mpaka Pentekoste ni siku 50. Na katika kipindi hiki hasa tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu katika maisha yetu, hasa uvuvio wake ambao unaendelea kutukumbusha neno la Mungu, yale ambayo Kristo mwenyewe alipenda tuweze kuyafuata na tuweze kuyafundisha na tuweze kuyaishi. Hivyo Roho Mtakatifu ni mwalimu mwema. Na katika kuanza kipindi hiki, siku ya kwanza ya novena yetu, tunaangalia hali ya kuweza kufungua mioyo yetu kwa ajili ya wengine. Kwa kimombo wanatumia neno charity, kuweza kuwakubali wengine kati yetu. Na napenda nisome Matendo ya Mitume mlango wa 10 kifungu cha 31, kinasema hivi. Na hapa tunajua ni wakati Petro alipoweza kukutana kukaribishwa na Kornelio. Na Petro anasema hivi: Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbuka mbele za Mungu. Neno la Mungu.
Mshukuru Mungu.
Tunaonyeshwa makaribisho ya Kornelio kwa Petro na wenzake. Makaribisho haya yanatuonyesha nini? Kwamba nasi tunapomkaribisha Roho Mtakatifu maishani, kuna zawadi nyingi ambazo tutaweza kupokea. Maana Roho Mtakatifu anakuja na zawadi, kama vile Petro alivyoenda na zawadi katika nyumba ya Kornelio. Zawadi zile Petro hakuzibeba mkononi, zilikuwa hazionekani, lakini alipoingia zile neema zilizoingia ni neema za ajabu. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu hufanya. Tunapomkaribisha tunaona mambo makubwa yakitendeka maishani. Roho Mtakatifu ni zawadi. Na hivyo katika siku hii ya kwanza tufungue mioyo yetu kwa wengine, kuweza kuwasaidia wengine, kuweza kuwafikia wengine kwa hali na mali. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Basi tutaweza kusali ili Mungu aweze kutupa tunda hili la Roho Mtakatifu la kuweza kuwakaribisha wengine na kumkaribisha Roho Mtakatifu. Kuomba Roho Mtakatifu, tunaalikwa tuiname kwa unyenyekevu kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Tuabudu Utatu Mtakatifu na utukufu leo kwa Roho Mtakatifu mtetezi wetu. Ewe Roho Mtakatifu, kwa nguvu zako Kristo alifufuka kutoka kwa wafu ili atukomboe sote. Kwa neema zako miujiza inatendwa. Kwa jina la Yesu, kwa upendo wako tumekingwa na maovu. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu, kwa moyo wa muombaji, zawadi yako Hisani. Hisani yako kuu ya watakatifu wenyeji iwe inayowezekana kwa nguvu yako, ewe Roho Mtakatifu. Niongezee fadhila ya hisani ndani mwangu ili niweze kupenda kama Mungu apendavyo na moyo wa kujinyima wa watakatifu. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako. Basi ndugu wapenzi, tunatulia ili tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Uje Roho Mtakatifu,
Uijaze mioyo ya waumini wako, washa moto wa mapendo yako, peleka Roho wako na vitaumbwa upya, na uso wa nchi utabadilika. Ee Mungu, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu ulifundisha nyoyo za waumini wako, tujalie kwa huyo Roho Mtakatifu tuwe kweli na busara, na daima tufurahie faraja zake. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Karibu, Roho Mtakatifu, karibu.
Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana,
Utuhurumie. Utuokoe. Ututakatifuze.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
Utusikie. Njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Moto utumikao daima,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Muungano Mtakatifu,
Njoo ndani ya mioyo yetu.
Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, Kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
Utuhurumie. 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 Tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
Njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
Jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
Ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
Washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
Jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
Tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
Tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zipatiazo moyo wa kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
Tuongoze kwenye njia ya wokovu,
Roho Mtakatifu,
tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
Tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
Tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
Tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
Tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
Jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia.
Tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu. Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu.
Tuombe.
Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kweli, ili apate kututakasa na kuangaza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Karibu Roho mwema, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu. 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 Karibu utujenge upya. Karibu, karibu Roho Mtakatifu.